Kama anafanikiwa kufuzu hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Umeonaje Simba yako leo, lakini pia kwa ushindi wa mabao 3-1 mlioupata dhidi ya Al Hilal Tripoli ya Libya?
Kwanza sio kufuzu. Kwanza wana Simba nafikiri wamepata kile walichokitaka. Sisi kufuzu kwenye mashindano kama haya ni vitu vya kawaida. Lakini je, unafuzu na kutokana na mechi gani? Unaangalia mechi ambayo unacheza. Mechi ilikuwa ngumu. Hawa Tripoli ni wachezaji wazuri, umeona wachezaji ambao wanajituma, unaona wachezaji ambao nao timu yao ni kubwa, wamesajili, wametumia hela nyingi sana kwenye usajili. Kwa hiyo unacheza na timu kubwa sana ambayo ina wachezaji wazuri ambao wana experience. Umeona kwamba goli walilopata, wamepata goli zuri la ile mchezaji wao Mabululu. Kwa hiyo Simba kama Simba, naamini timu yangu ilivyocheza na jinsi walivyokuwa, walitulia kwenye mchezo, wakafanya kile kinachotakiwa kufanya kwenye uwanja wa Taifa. Yote kwa yote, mimi nafikiri wachezaji wamefanya kile ambacho mashabiki walikuwa wanataka. Sababu kama tungetolewa sisi leo kwenye mashindano haya, alafu nyumbani ingekuja ile historia ile tutotoa na Galaxy. Lakini nashukuru kwamba wachezaji wa kupaniki na mashabiki tuko pamoja nao. Wachezaji walitulia, umeona kipindi cha kwanza tumefunga goli, lakini kipindi cha kwanza tukapata goli mbili za haraka haraka. Baadaye kipindi cha pili tukamaliza mchezo kwa goli la mwisho. Umeona alifunga barua. Kwa hiyo Simba kufuzu mashindano sio kitu kigeni. Mimi naamini kwamba ni kawaida, lakini tumekutana na mechi ngumu. Yaani jambo la msingi ni kushukuru wachezaji na benchi la ufundi.
Baada ya kufungwa bao la kwanza, baadhi ya mashabiki wa Simba niliona walikuwa kimya na wengine walikuwa kutoa lawama. Unadhani nini hasa pressure ilikuwaje baada ya goli la kwanza mlilofungwa?
Na mwana Simba wote kwenye goli la kwanza walikuwa wamechanganyikiwa, na ni hali ya kawaida kwenye mchezo kwamba unapopata matokeo mabaya, kwa sababu mechi hii draw yote siko tunatoka, yani draw ya 1-1, 2-2 siko tunatoka. Umeona? Sasa wale ambao wamepata goli la mapema kabisa, sisi sasa tukajipange tuweze kutafuta goli la kutafuta la ushindi, la kusawazisha, afu upate goli la ushindi. Umeona? Ili uwe salama. Lakini tunachoshukuru kwamba wachezaji walitulia au kuangalia ile panic ya mashabiki, wenyewe walipata maelekezo ya mwalimu, wakajipanga vizuri. Umeona bana? Wakapata goli la kusawazisha, wakapata goli lingine la pili. Kipindi cha pili tumekuja tukaja kumaliza game. Kwa hiyo mashabiki mimi ninachowaambia ni kwamba kwanza wawe wavumilivu. Mpira uko hivyo, mpira wa matokeo magumu sana na matokeo ambayo saa nyingine inaweza kufanya ukawa sio mtu ule ambaye unajua, yaani kwamba ukaza lawama sana na mpira bado hujaisha dakika 90, ziko mpira dakika 90. Kwa hiyo matokeo ya kwanza kufungwa, kwanza mashabiki sisi tutakuwa tuendelee kuwapa support wachezaji wetu. Yaani tusiwavunje moyo. Zile lawama zije baadaye mpira ukishaisha. Kwa sababu kuna kufungwa, kuna kushinda na kuna draw. Lakini yote kwa yote mashabiki wa Afrika wameona, timu yao wameiona, timu ni ngeni lakini bado inaendelea kupambana, timu inaendelea kufanya vizuri.
Unaona wapi Simba ya msimu huu baada ya mwanzo huu wa michuano ya kimataifa kombe la shirikisho pamoja na mechi mbili za ligi ya NBC? Msimu huu Simba unaiona wapi hasa kila ulivyoiangalia Simba ya msimu huu?
Simba iko vizuri. Na kila sehemu ambayo kuna mchezaji kuna mtu nyuma yake. Na unaona mwalimu anachokifanya. Watu wote leo tuko tunaamini timu yake leo anaanza nao siku zote ni kianja. Lakini leo kama barua kaanza nje, kaingia kaza Kibu Dennis. Watu wakastuka kwamba Kibu Dennis umeona? Lakini umeona anachokifanya kwamba mwalimu anakuwa anajua zaidi kwa sababu yeye ndio anakaa na wachezaji na yeye anajua aina ya mechi ambayo anakutana nayo. Kwa hiyo ni masuala ya kiufundi sana ambayo yanafanyika. Sisi mashabiki tuwaendelee kwa sisi, la msingi tuendelee kwa support wachezaji wetu na tuendelee kumsupport mwalimu. Umeona mwalimu jinsi anavyoitumia timu yake na unaona wachezaji jinsi wanavyocheza. Ndio vile ambavyo tunataka tuwape na sisi tuwape support. Kwa sababu mimi nachoamini kwa msimu ujao Simba itakuwa nzuri zaidi kama tutakuwa na wachezaji wengi wataondoka au wataondoka, watakuwepo, wataondoka. Lakini kama hawataondoka timu itakuwa iko vizuri sana msimu ujao. Kwa hiyo mashabiki sisi la msingi ni kuendelea kuisupport timu yetu.
Kiwango cha striker mpya Leonel Ateba leo anaingia kambani pamoja na goli lake la kwanza ambalo wanasimba mlikuwa mnalalamika kama mmefanyiwa ndivyo sivyo na refa offside. Unazungumzia kiwango cha Leonel Ateba?
Ateba ni mfungaji. Ateba ni aina ya mchezaji ambaye kwanza yeye mwenyewe binafsi anataka kufunga magoli. Umeona akapata nafasi chache sana. Akapata nafasi ya kwanza ile ambayo kipindi cha kwanza, nafasi ambayo alipata hiyo ndio akaitumia. Pamoja na kwamba alijaribu majaribio mengi ya nje nini kupiga piga, lakini nafasi ambayo ilikuwa ipata ngumu kwa mchezaji mwingine, ile goli afunga Ateba asingeweza kufunga lile goli. Lakini umeona Ateba jinsi alivyotoa mpira, alivyohama, alivyoangalia golikipa alipo, akaupiga ule mpira pembeni ya golikipa kabisa, kwa sababu golikipa alishinda hata kurudi. Unaona ni mfungaji mzuri. Akipata nafasi akiwa anapata nafasi nyingi za mipira atatusaidia sana, na Mimi binafsi sina shaka naye kwa sababu unaona jinsi anavyotumia, anavyojituma, anapambana. Na ndio aina ya wachezaji ambao wanatakiwa sasa hivi kucheza Simba. Sio mchezaji tu uwepo kama mchezaji kwamba kwa sababu unapata mshahara au unapata nini basi urelax. Mchezaji unataka ujitume, upambane mpaka dakika ya mwisho. Umeona goli alilofunga lile ambalo refa akakataa. Sisi hatuwezi kulaumu sana kwa sababu ni mambo ya sheria za mpira. Wengi wanasema ilikuwa ni goli, lakini refa akasema sio goli. Mwisho wa siku zote tukubali kwamba ilikuwa sio goli. Lakini tumerudi mchezoni tukapata goli la tatu hapo akafunga Barua.
Okay, katika magoli haya matatu ni lipi hasa ambalo umeliangalia ukasema hili limefungwa kiufundi wa hali ya juu?
Mimi nafikiri magoli ya mawili ya mwisho, yani aliyofunga Ateba, aliyofunga na Barua. Magoli magumu sana kwa sababu Barua jinsi alivyotani, na mimi niliona yule beki alipokubali kumwacha Barua ageukie upande wa kushoto. Nilikuwa nimekaa na watu nikamwambia ile goli. Umeona, na kweli akatumia nafasi ile kwa sababu Barua aliona mara ya kwanza tulikosa goli ambalo alifunga Ateba, refa alisema ni offside. Kwa hiyo akaona nikitoa pasi alafu mtu afunge goli kwa offside maana yake nini? Alipotani alipokaa mguu mpira ulikuwa kwenye mguu wake wa kushoto akatupia kwenye nyavu. Kwa hiyo ni magoli mazuri, goli la Kibu nalo la kusawazisha lilituisha mchezoni. Kwa hiyo binafsi nawashukuru wafungaji wote wafunga magoli ya leo kwamba magoli yote muhimu, goli la Kibu muhimu, goli la Ateba ni muhimu, goli la Barua ni muhimu.
Ona mtani wako jana naye kapita tia mtu nyingi.
Sasa wewe unategemea nini kucheza na wanachuo wale? Yaani kama vile sisi tukacheza na chuo, sisi CCB mzee. Si kama chuo cha hapo unacheza nao unataka wafanyaje? Wale sio wachezaji kusema labda ni timu kubwa.
Unataka kusema kwamba Yanga wamecheza na wanachuo.
Timu mchezo si sasa si maana CCB maana sisi chuo cha biashara. Si ndio wacheza nao wale. Wachezaji ambao tulikuwa kwenye ligi ya mabingwa wanaingia kwa mara ya kwanza. Umeshasikia kwenye historia wale? Hawapo. Kwa hiyo Yanga kupiga goli sita vile vitu vya kawaida kwa sababu aina ya timu iliyokutana nayo. Ndio maana nimekuambia Simba tumekutana na timu ngumu. Umeona Mabululu analipa bei gani, kanunuliwa kwa bei gani? Ni hela nyingi sana kanunuliwa. Niambie mchezaji wa CB ambaye kanunua kwa hela nyingi. Ni vijana wadogo ambao nao wanajitafuta. Wameingia Zanzibar, wameingia kwenye mfumo, wamepigwa nyingi. Nao wajue kwamba mashindano yao ni magumu. Kwa hiyo Yanga wamepata mteremko. Na siku zote Yanga siku zote mashindano hayo siku zote wana miaka yote wanapata mteremko.
Kama Bululu walivyofunga goli alikuwa anawanyamazisha midomo, aliwafunga midomo wana Simba.
Alituzama, unakumbuka mechi na Nkana Dar es Salaam? Alitufunga hapa, alifunga nani Bwaria, eh? Si alitunyamazisha. Kilichotokea kwa mchezaji yote akifunga goli lazima ashangilie, na Mabululu kafanya vile kushangilia, kutufunga mdomo ili kutunyamazisha. Na unaona mashabiki wengi tulikubali ile hali, na tukawa tumetoka mchezoni, lakini wachezaji hawajatoka mchezoni. Kwa hiyo mfungaji akifunga goli kushangilia, kufanya chochote kile ni haki yake. Kwa hiyo katufunga tunyamazisha mdomo, wachezaji nao wakaja kuja kutumodi mchezoni na sisi tukamnyamazisha mdomo. Mbona akatoka kama mwisho kapaka nyekundu. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye alipanic. Kwa hiyo ni haki yake.
Lakini mchezaji mzuri.
Ni Mabuni mchezaji mzuri. Uhalisia ni mchezaji mzuri, sio mchezaji mdogo, ni mchezaji mzuri sana. So ni aina ya mchezaji ambaye kila timu inahitaji kuwa naye. Kapata nafasi moja ile akaitumia vizuri tu, mabeki wafanya mistake ile akatupia nayo. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri.
Ilikuwa
Mimi sio kama labda sio mchezaji mbaya, hapana, ni mchezaji mzuri.
Mwamba Winga Tereza Elie Mpanzu alikuwa jukwaani leo, anawaambia wana Simba, kwa wana Simba mnashangilia kweli kweli. Elie Mpanzu.
Mpanzu bana nafikiri dirisha dogo tuko naye kwa sababu ule alikuwa pole ucheleweshaji tu wa wakala wake kuleta ujeuri fulani hivi kwamba mchezaji anataka sio ana timu sio Ubelgiji ili kumpandisha thamani ya yule mchezaji. Na Simba tutamani toka mwanzo, na mchezaji ambaye alitajwa sana kwenye usajili nafikiri alikuwa ni Mpanzu.
Lakini watu wanazungumza sije kwa yale yale ya Manzoki kwamba wanaletwa uwanjani hapo shughuli hamna.
Simba hii sio ile ya hadisi mjomba. Simba hii ina viongozi ambao wanajua mpira. Kuna mzee Magoli akifanya mambo yake akafanya kweli. Umeona? Yaani kuna timu ambayo imetulia pale. Sio ile timu ya mzee wako. Umeona bana, tunaingia kwenye mkutano wa mchezaji afu wacheze. Simba wamejipanga kwenye masuala ya usajili, Simba wamejipanga, wanatafuta kitu. Kwa hiyo tunatafuta wachezaji ambao kweli wanatakiwa wacheze Simba.
Bwana Albert, shukrani.
Pamoja sana.
Ba kule sio